Msongamano mkubwa wa magari umewafanya Wakenya kubuni njia mpya ya kupenyeza kwa haraka hapa jijini, na njia rahisi kwa wengi sasa ni utumizi wa pikipiki, ukipenda bodaboda. Ila kuna walakini.
Tuko na bylaws ambazo zinakataza pikipiki kuingia kwa Central Business District.
Sheria mpya inawatia hofu wenye pikipiki hizi za uchukuzi.
Sisi hatunyang'anyi mtu, sisi hatupigi mtu, sisi tunatii sheria.
Serikali ya kaunti inasisitiza kuwa azimio lao ni kuleta utaratibu jijini, ingawa wahudumu hawa wanatofautiana.
Ukijaribu kwenda pande hii, mwizi anakunyang'anya pikipiki. Ukirudi pande hii, kanjo anakuangukia na ati anasema impounding. Ukienda pande hii unasikia sijui nini. Yaani sisi tunashindwa watu wa pikipiki tuende wapi?
Harry Seth ambaye ni mhudumu wa bodaboda hapa aliacha kazi ya walimu na sasa anaweza kujilipia karo ya chuo kikuu kando na kukimu mahitaji ya familia yake.
We have fees, even we are in class. So we also need education to be doctors like Kidero. And the money from Boda Boda is the one paying fees.
Huku serikali ya kaunti ya Nairobi ikisisitiza kwamba itahakikisha sheria hizi mpya zinafuatwa, na waendeshaji wa pikipiki hizi wakisema hawataondoka na kubanduka katikati mwa mji. Sasa kinachobakia kuonekana ni ikiwa watumizi wa pikipiki hizi watatafuta njia badala ya kufika katikati mwa mji. Victor Kenani, Citizen Nipashe.